Ahla wa sahla marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Kama jinsi unavyoona, nipo katika usimamizi wa ujenzi hapa Mwera Gudini. Tayari mteja wangu amenipa kazi ya kumsimamia ujenzi, na kama kaida yangu nasimamia ujenzi kwa uadilifu kwa 100%. Hapa natengeneza foundation ya vyumba vinne, viwili master, viwili single, dining, jiko na store yake, pamoja na ukumbi wa kukaa kuangalia TV na kadhalika. Kwa upande wa Dar es Salaam wanasema sebule. Umenielewa vizuri mpaka hapo? So foundation hii gharama yake ni shilingi milioni 6 za Kitanzania. Ukinikabidhi shilingi milioni 6 na kukabidhi foundation ambayo ni ipo imara, imepigwa makabaisa na ujenzi mzuri, imenyoka kabisa. Lakini kama jinsi unavyoona foundation zangu huwa zinanyanyuka. Unavyoangalia upande ule kule ni futi 1.5, lakini ukija huku ni futi 2.5. Hichi kiwanja upande mmoja kimelala, lakini kawaida yangu huwa napenda kujenga foundation ya futi 2, nyumba inakuwa madhubuti, lakini hata ikitokea dharura, sometimes maji yamekata yakaja kwako, basi nyumba yako inakuwa ipo salama, haiwezi kuingia kwa maji. Lakini siku hizi kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anapitisha barabara za mitaani kabisa. Kwa hiyo ikiwa foundation yako ipo chini na ikiwa umebahatika barabara kupita katika eneo la kwenu, basi unaweza kujikuta barabara ipo juu, nyumba yenu ipo chini, tukizungumzia foundation. Sasa maji yakiwa yanapita kupitia maji ya mvua, unajikuta pengine nyumba yako inaweza kuathirika kwa kuingia kwa maji. Kwa hiyo hakikisha unajenga foundation iliyokuwa kubwa na imara zaidi. Popote pale ulipo duniani, nitafute kupitia namba 0714249514. Lakini vile vile nimeandaa grupu hususan ambalo linaitwa Swaif Diaspora Project. Wewe ambayo unaishi Canada, Dubai, Oman, Qatar na sehemu nyingine, nikizungumzia nje ya nchi ya Tanzania, na umekwenda kupambana kutafuta, hata kama umezaliwa huko lakini unahitaji kujenga nyumbani Zanzibar, basi Swaif Souq tunakusimamia ujenzi kwa uadilifu, tutakuuzia vifaa kwa bei rahisi, na kwa upande wa boma utaweza kujengewa kwa kulipa kidogo kidogo kwa makubaliano. Mimi sina zaidi, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu. Niseme bye bye.